Mungu ni mwema kila wakati, Mungu ni mwema. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tafakari Injili takatifu Dominika ya leo, Dominika ya pili katika kipindi cha Majilio, mwaka A, mwaka wa Kanisa. Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 12. Katika injili hii au sehemu ya maandiko tunaona mambo matatu. Jambo la kwanza, kazi ya Yohane Mbatizaji. Jambo la pili, maisha ya Yohane Mbatizaji. Na jambo la tatu, matokeo ya kazi ya Yohane Mbatizaji. Kazi ya Yohane Mbatizaji ilikuwa ni kuhimiza mabadiliko ya mioyo ya watu, kitubio cha kweli, ili watu waweze kumpokea Masia. Ndio maana Yohane Mbatizaji anaanza utume wake kwa kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana yeye ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohane Mbatizaji alihimiza mabadiliko, ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba Yohane Mbatizaji alimtangaza Yesu Kristo kwamba yeye ana nguvu kuliko yeye huyo Yohane Mbatizaji, na kwamba yeye atakuja kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini na ubatizo wa moto. Ndio maana anasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji na kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kumbe hizo ni kazi mbili ambazo alizifanya Yohane Mbatizaji. Lakini jambo la pili ni maisha ya Yohane Mbatizaji. Maisha ya Yohane Mbatizaji ni maisha ya mtumishi wa Mungu. Yohane Mbatizaji mwenyewe alikuwa na vazi la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake. Manake yeye ni mtu ambaye alikuwa amejiweka katika mazingira ya kumtumikia Mungu, hajashikamana na vitu. Lakini pia chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Hayo ni maisha ya Yohane Mbatizaji. Lakini pia matokeo ya kazi ya Yohane Mbatizaji, kutokana na neno lake, kutokana na kazi yake, watu walionyesha utayari wa kubadilika, utayari wa kumfuata Mungu. Ndio maana tunaambiwa kwamba watu wengi walikuja mtoni Yordani ili awabatize. Lakini pia hata Wafarisayo walikuja kwake ili kusikia neno lake analosema, anasema nini. Naye pia kwa uhodari aliwaambia, jamani, kuweni tayari nanyi kubadilika. Msifanye visingizio kwamba tunaye baba wetu Abrahamu, kwa maana katika mawe Mungu anaweza akawanyanyua watoto wengine wa Abrahamu. Kwa hiyo matokeo ya kazi ya Yohane Mbatizaji ni kwamba watu walionyesha moyo wa kubadilika, wakabatizwa. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.